Karibu katika makala fupi inayohusiana na kilimo. Leo tupo katika chuo cha kilimo SUZA campus ya Kizimbani, ambapo tumekuja kuongea na wanafunzi juu ya swala zima la kilimo cha nafaka. Ambatana na mimi mtangazaji wako Munira Said Nassor kwenye makala hii, ambapo tutaenda kuongelea ni jinsi gani shamba linaandaliwa na ni vipi mbolea hupatikana, lakini pia ukuaji na uvunaji wa nafaka.
Habari yako?
Safi, kwema, nipo poa, nzuri.
Kwema, uko poa? Za siku. Naona tumefika kwenye mazingira yetu sahihi.
Karibu hapa ndo State University of Zanzibar School of Agriculture.
Yeah.
Hichi ndio chuo cha kilimo Kizimbani.
Oh, hichi ni chuo ambacho kimejikita sana kwenye masuala ya kilimo peke yake tu ama kuna kitu kingine?
Hichi ndio ni chuo ambacho kimeanzishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1998 kikiwa chini ya Wizara ya Kilimo, ikiwa kinajihusisha na kutoa elimu kwa wakulima mwanzo, alafu then kikahama kutoka kule kwenye kutoa elimu kwa wakulima tu, maana mwanzo kwa elimu kwa wakulima tu, lakini sasa hivi inatoa elimu kwa wakulima na wanafunzi ambao wanakuja hapa kuchukua elimu. Mimi ni muhitimu wa hichi chuo na mwaka 2018 19 ndo kikahama kutoka katika Wizara ya Kilimo kwenda katika Wizara ya Elimu.
Ndio.
Sasa hivi kipo chini ya Wizara ya Elimu na ipo ni campus miongoni mwa campus za chuo kikubwa hapa Zanzibar, SUZA.
Ndio. Za SUZA. Ndio. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa imejikita sana na wakulima.
Inawapa nini mbinu za kilimo wakulima, namna ya kulima, yani kwa sababu wajua kipindi kile 1998 tukiongelea, ilikuwa hii teknolojia ya kilimo ilikuwa bado ipo chini.
Ndio. Iko chini.
Kwa hiyo ilikuwa watu ndo wameanza kupewa elimu sasa, watolewe katika uzamani kupelekwa katika masuala ya usasa.
Sasa kipindi kile tulikuwa tunajua kwamba ili uwe mkulima basi uwe umezeeka.
Yes. Na lazima ukiwa mkulima uwe unavaa nguo mbovu mbovu hivi chafu chafu.
Uwe unavaa nguo mbovu. Yeah, lakini sasa hivi tunaona kwamba wakulima wako smart, wakulima vijana wadogo. Hii imekaaje kwamba wewe ni kijana mdogo umesomea kilimo, ukiachana kwamba na kusomea uko nje unajishughulisha na shughuli hizi za kilimo, mtu anakuona unalima, kijana mdogo, kuna ile kwamba kuna yale maneno ya binadamu, unajua wanakuchukuliaje?
Binadamu siku zote watu wataongea tu, yaani wataongea, mbona huyu mkulima ni mbona huvae nguo chafu, yaani utaulizwa ni mtaani.
Ndio.
Lakini sasa katika masuala ya kilimo ni kuamua, inataka mtaji ndio, lakini pia inataka uamue, akili yako kichwani, uwe serious na kile kitu ambacho unakifanya, ndio.
Ndio. Ndio. Unaenda kukifanya. Lakini ukizingatia kwa upande wa pili ni kwamba tukiangalia kama ulivyosema, tumezoea zamani mkulima anavaa nguo mbovu. Lakini wewe tumekuona uko smart. Ni mkulima lakini tumekuona uko smart, uko msafi. Unapangilia vipi muda wako wa kazi zako nyingine na kulima?
Wajua sasa hivi hatulimi kama zamani. Wajua zamani ilikuwa lazima uamke asubuhi na jembe uende shamba. Yaani lakini unaweza kupata kama na mashamba, lakini unaweza kuwa Zanzibar una control mashamba yako na kilimo chako kinaendelea. Kwa hiyo ina maana muda unajipangia wewe mwenyewe, inategemea na vile namna ambavyo umepanga na kilimo chako. Kama kilimo chako direct wewe ndio unahitajika uende shambani kila siku asubuhi ukamwagilie, inabidi uamke asubuhi ndio kafanyaje ukamwagilie. Ambapo hizo ndio sehemu ambazo tulikuwa tumeanza kwamba ilikuwa tunaamka asubuhi tunaenda zetu shambani na nini na nini, lakini baada ya kila unavyozidi kukua ndio unavyozidi kuacha yale majukumu ya shamba wewe na kuwapa watu wengine majukumu ya kwenda shamba, wewe ukawa unaendelea na majukumu mengine.
Hiyo huoni kama inakukosti kwamba wewe ndio uliokaa darasani ukasoma alafu kazi hii unaenda kumwachia mtu mwingine wa nje?
Yani wewe ndo mie ndio nimesoma na yeye pia huyo nimemwachia namsomesha, afu ndo akawa anafanya ile kazi. Kwa hiyo ndo mwanzo lazima uwe unaamka asubuhi wewe mwenyewe unaenda unafundisha kazi, na maana wanaokuja wengine wale hata kama mfano kabakisha ukabadilisha wafanya kazi, huo ndo utawapa elimu.
Kwa
Unajua anafanya kila na kila siku lazima uulize maendeleo yapo vipi huko shambani kwako.
hapa tunaona ni namna gani soko la kilimo limepanuka kutoka namna moja kwenda nyingine, kwamba wewe ni kijana lakini pia unaajiri vijana wenzio.
Ndio lazima niajiri vijana wenzangu.
Hii imekaa vizuri pia
Chuo chetu kina masuala ya kilimo na mifugo, lakini leo tunazungumzia upande wa kilimo na masuala kwenye kilimo cha nafaka, ndio.
kwenye nafaka. Ndio.
Mapokezi yalikuwa mazuri kutoka kwa Adil Saleh ambaye alikuwa ni mwenyeji wangu katika chuo hiki cha kilimo Kizimbani.
Pia tumeona ameweza kutupa historia fupi kuhusiana na chuo hichi, wapi kilianza na wapi kipo, lakini vile vile pia hatukuishia hapo, tuliamua kwenda moja kwa moja shambani kwenda kujua ni jinsi gani shamba linaandaliwa mpaka kupatikana kwa nafaka.
Kama nilivyokushasema kwamba leo tutaongelea kilimo cha nafaka na tuko kwenye chuo cha kilimo ambacho kipo Kizimbani. Tunaenda kuongea na mmoja wa wanafunzi ambaye anashughulika na nafaka ya mpunga ambaye ni Kaithar Aman Salim. Mambo?
Poa, karibu.
Asante, uko fresh?
Niko poa.
Tunataka kufahamu kuhusiana na kilimo cha mpunga.
Asante. Karibuni katika demonstration fupi ya kilimo cha mpunga.
Ndio.
Kama mnavyoona hapa kwenye kilimo cha mpunga, stage ya mwanzo tunayoifanya ni kuotesha mpunga katika kitalu.
Ndio.
Mpunga unachukua siku 21 kutoka kuumwaga ukiwa mpunga mbichi kama ule pale mpaka kutoa ukauone ulipofika, huo umechukua siku 21.
Ndio. Yaani mpaka umefika hapa ni siku 21.
Uzikishafika ni siku 21, unakuwa na hizo hapo sentimita hizo hapo, kuanzia sentimita 5 mpaka sentimita 8 unakuwa umechukua siku 21 pekee. Baada ya hapo tunautoa hapo, tunaupeleka katika main field pale, ambapo pale sasa ndo tunaenda kuzalisha mpunga wenyewe. Mpunga unakuwa na stage kuu tatu. Unakuwa na stage ile ya vegetable ambayo inakuwa ni mpunga mdogo ule, kutoka unachukua kama siku 20 unakuwa mdogo tayari.
Ndio.
Alafu baada ya hapo mpunga unabeba mimba, unakuwa stage ya pili tayari.
Ndio. Yeah.
Baada ya kubeba mimba mpunga unavimba na unapasua. Mpunga tukiutoa kwenye kitalu kuja kuupanda hapa, tumezoea kuona kule baadhi ya wakulima wengine wanakuwa wanapanda tu mpunga.
Ndio. Ndio.
Tofauti ya mpunga ambao umepandwa tu na mpunga ambao umechukua spacing, yani umezingatia spacing, nafasi na yani kiufupi spacing, nafasi na mtindo wa upandaji, tayari unakuwa na tofauti kuu mbili kubwa hizo.
Ndio.
Tofauti ya mwanzo, mpunga uliopandwa hivi kwa hizi nafasi amba kama hivi tulivyopanda sisi na mpunga ambao umepandwa tu shagala bagala, unakuwa na machipukizi kidogo. Huu mpunga hapa unakuwa mmoja huu kama unavyouona huu, unakuwa mpunga mmoja, lakini unapopanda pale unakuwa unatoa machipukizi mengine ambayo kila chipukizi linatoa shuke moja.
Moja. Hii kuleta shida kwenye ukuaji kwamba umeitoa hapa alafu unachomeka huku, inaendelea ikiwa vile vile ama inashuka chini kidogo?
Haya, ilivyo wote ule unapo siku ukiutoa pale ukiuhamisha kwenye makazi yake ambayo yalikuwa ni ya kawaida, ambapo ndo umeoteshewa, ukauweka sehemu, basi inakuwa na kidogo inakuwa ina drop, kwa sababu pale unajitengeneza upya mizizi nini mpaka ishike vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukishapanda tunamwaga tu mbolea kwa juu, lakini aina nyingine ya mbolea huwa wanatumia madukani, unakuja unapiga juu kwenye majani ambayo tunatumia kwa folia majani, tunapiga tu basi unakuwa umenini.
Lakini kitu kingine tunachojua ni kwamba nyinyi ni wanafunzi ambao mnashughulika na kilimo.
Sawa sawa.
Mbolea huwa mnatengeza ama mnanunua kama wakulima wengine?
Mbolea tunatengeneza na tunanunua,
Lakini aghlab ni kwamba mnatengeza wenyewe.
ndio.
Kwa hiyo mnafundishwa mpaka jinsi ya kutengeza mbolea.
Sawa sawa.
Na umwagiliaji wake wa maji ukoje?
Umwagiliaji wake wa maji ni kiufupi, humu maji yanatakiwa kutoka kwenye soil layer hapa juu hapa
Ndio.
tayari. Huu mpunga siona mfano huu kama hii pengine sentimita 5 hizi au sentimita 7 tayari, usipungue sentimita 2 kutoka chini maji yake, yani afike mpaka hapa maji. Maji yatoke chini sentimita 2 mpunga. Lakini mipunga imetofautiana, eh? Kila mmoja na kila mpunga na kiasi chake cha maji. Ndio maana ukaona kama pipe mapana tumeweka humu, kwa sababu mpunga muda wote unahitaji maji.
Kwa unataka kusema kwamba maji ambayo utamwagilia huku na huku ni tofauti, kwamba huku ndo kunahitajika mengi au kidogo?
Ni tofauti. Huku unahitajika maji kidogo,
Sababu ni kwamba huu mdogo na huu mkubwa, kuna sababu nyingine.
kwa sababu hata chakula chake ni tofauti. Kama sisi tu alona miaka 35 na mwenye miaka 2 kula yao inakuwa haifanani.
Ndio. Hawafanani.
Kupitia vijana hawa tunaona ni jinsi gani watu wanavyopambana na kuendelea kukiona kilimo kuwa ndio silaha ya maisha yao. Lakini pia wameamua kuvunja usemi unaosema kuwa mwanamke ni mama wa nyumbani kwa kumuona mwanadada akiwa shambani na akikisoma kilimo na akijua ni jinsi gani nafaka inashughulikiwa, mbolea inatengenezwa na matokeo yanafikiwa. Taswira hiyo imethibitishwa na mwanadada Hajra ambaye ni mwanafunzi wa kampasi ya kilimo Kizimbani, ambaye ni mkulima anayejishughulisha na kilimo cha nafaka ikiwemo mahindi pamoja na njugu. Lakini pia huyu ni mshughulikiaji na muandaaji wa mbolea katika kilimo hiki.
Mambo uko fresh?
Poa, niko fresh.
Wakati inapita nimekuona kwamba unashughulika na kilimo ambacho kiko ni muunganiko, ambapo nimeona pana mahindi pamoja na njugu.
Yeah, ndio.
Hii imekaaje?
Yeah. Hii tunaita kitaalamu ni intercropping, ambapo intercropping ni mchanganyiko wa upandaji wa mazao mawili. Ushanifahamu eh? Ambapo kwa hapa main crop ni maize na other crop ni nini?
Njugu.
Njugu.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Ambapo hata tukiangalia kiuhalisia hapa tunaona kwamba mazao ya mahindi ndo yamekuwa mingi kulikoni njugu, ambapo njugu pia hapa imetuletea faida kwa sababu njugu ni source ya nitrogen filtration, ambapo inaenda kuongeza hali ya udongo kuwa ni nini, improved as a fertilizer, ambapo sisi hapa mara nyingi tunakuwa tunapenda kutumia, na ndo sio mara nyingi ndo inavyotakiwa, inashauriwa tutumie organic fertilizer, ambapo kuna ni mbolea hizo, ambapo kuna mbolea ya kemikali ama tunaweza tukaita inorganic fertilizer na mbolea ya kienyeji, ambapo hizi mara nyingi tunakuwa tunatengeneza wenyewe katika mazingira haya yetu ya kilimo, ambapo mara nyingi tunakuwa tunatengeneza compost.
Njugu. Ndio. Ndio.
Tukizungumzia compost, tunazungumzia ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali ambavyo tunazungumzia topsoil. Topsoil ni ule udongo ambao unapatikana juu ya ardhi katika ile mimea au ile miti ambayo inasababisha udongo kuwa na rutuba.
Ndio.
Mfano pale tuna miti ya mikungumanga.
Ndio.
Mikungumanga chini yake pale ile topsoil, ule udongo wa juu unakuwa ni more appreciate katika kazi zetu za kilimo, kwa sababu unakuwa ni high nitrogen, unakuwa na rutuba iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tunakuwa tunachukua ule kutengenezea nini, tutengenezea hiyo compost. Tunachukua mabua ambapo haya mahindi yale maganda yake yale pia tunakuwa tunachukua maganda ya fenesi, tunakuwa tunachukua ambao sisi kitaalamu tunakuwa tunaita nini, straw kwa Kiswahili mabua.
Ndio.
Kiuhalisia tukizungumzia mbolea ya organic ni mbolea ambayo unaweza kuitumia katika mazao mengine yoyote yale ya kilimo, lakini tukizungumzia inorganic tunazungumzia hizi mbolea zinazotengenezwa viwandani. Kwa mfano kuna mbolea zinaitwa NPK, ambayo NPK ni source ya nitrogen. Kwa hiyo tukitia hapa, kwa mfano kama tumetia hiyo mbolea pia ya NPK ambayo imekuwa ni source ya nitrogen, lakini kwa hapa hatukutumia sana kutokana na nini? Tumetumia legumes. Legumes kama nilivyosema mwanzo ni source ya nitrogen fixation. Kwa hiyo hii legumes pia inatusaidia sisi huu udongo wetu kuweza kuwa na nitrogen. Na nitrogen ni element ambayo ni muhimu sana katika nini? Katika kilimo au katika zao. Inasababisha nini? Inasababisha mmea kukua, na kama without nitrogen mmea wetu unaenda kufifia.
Kawaida mahindi yakikua yanakuwa na urefu, na hizi njugu haziwezi zikafikia huo urefu wa mahindi.
Hapana.
Imekuwaje mkaeka pamoja ilhali mnajua tofautiana kimo chake?
Ndiyo. Sasa hapa kwanza kiuhalisia tujue kwamba katika hii intercropping kuna zao ambalo ni lazima litavunwa mapema kuliko lenzake, ambapo hapa kiuhalisia kwa zao gani hapa tunasema ni njugu. Ushanifahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo hapa njugu tutakuwa tunavuna, na haiwezekani kuwa na nini, haiwezekani kuleta mtafaruko wowote hapa.
Tunaivuna mapema. Okay. Hiyo imekaa sawa. Kuna ile pale ambayo tumesema ina rangi ya manjano, lakini pia ina kama dots nyeusi, yani inaonekana kama imeharibika au kuna mdudu kashambulia.
Hapana, kwa hapa hizi ni elements zipo, kunakuwa kuna wadudu wanashambulia, lakini vile vile kuna kitu kinaitwa rust.
Ndio.
Kama tunavyojua hali yetu sasa hivi ya mvua mvua, Kwa hiyo kiuhalisia mvua ikiwa nyingi, kwa hiyo miti yakipata sana mvua, kwa sababu miti haya nayo yanahitaji maji is okay, lakini yeah, limited, hayahitaji maji mengi.
Kuna limit.
Kwa hiyo haya yalikutwa na maji mengi yakafanya kitu kinachoitwa rusting, ndio maana kikawa na madototo ambayo tunaita nini, kutu.
Okay.
Lakini pia tumepata fursa ya kuongea na Abbas Ali ambaye huyu ni mkulima lakini pia ni mwekezaji kwenye kilimo, ambaye ni miongoni mwa wastaafu waliomaliza chuo hiki cha SUZA Kizimbani. Huyu ni miongoni mwa wanafunzi ambao wametumia uwezo wao huu kuendesha maisha yao huko nje, yaani anaendesha maisha yake kupitia kilimo. Yeye anaishi na usemi unaosema kwamba kwake kilimo ni biashara.
Kwanza kwa kuanzia, kwanza kuna changamoto nyingi ambazo zinakuwa zina face katika masuala haya ya kilimo.
Ndio.
Kwa kuanzia na changamoto kubwa ni mtaji.
Ndio.
Sawa? Katika ukiamua katika kufanya jambo la kilimo, kwanza unatakiwa ujipange.
Ndio.
Sawa? Uwe na mtaji ambao utakuwezesha kuendesha zile shughuli zote za kilimo. Kwa hiyo kwa mimi changamoto kubwa ni mtaji. Changamoto ya pili, kunakuwa na interference between ya wakulima na wafugaji.
Ndio.
Unaweza kuweka mazao yako shambani, ukayashughulikia vizuri, baada ya muda fulani yakikua, wanyama kutoka kwa wafugaji wanaweza wakaja wakaingia kwenye mazao wakayaharibu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Pia tuna changamoto ya ya wadudu.
Ndio.
Unaweza kupanda mazao yakakuwa vizuri na yakamea vizuri, lakini baada ya muda fulani wanaweza kuja wadudu wakavamia yale mazao na wakaharibu yote. Kwa hiyo wakiharibu yote unakuwa hupati faida. Vile vile mfano katika mazao ya muhindi.
Ndio.
Mazao ya muhindi kuna kipindi unaweza kupanda yakikutwa na mvua kubwa yanakuwa hayatoi mazao baadaye, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Ni changamoto.
Pia changamoto nyingine inayotufesi ni global warming. Tukisema global warming tunamaanisha kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ndio.
Kuna muda una expect kwamba kuna kipindi fulani kutakuwa na jua, mfano mvua zitaanza mwezi wa tatu, zitafikia kwenye mwezi wa 7 wa 8, lakini kuna muda inakuwa mwezi wa 3 kuna jua, mwezi wa 4 zidi kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa katika hali hiyo hapo inakuwa inaathiri. Kwa hiyo unapanga uanze kupanda pengine kwenye mwezi wa 3, wa 4, wa 5, lakini inafika mwezi wa 5 bado kunakuwa na hali ya jua. Kwa hiyo pia inaathiri.
Inaathiri. Ndio. Lakini pia tunapozungumzia masoko, kama tunavyojua kilimo kinahitaji sana soko la biashara huko nje ili tuende, yani tulete maendeleo.
Ndio.
Kwa upande wako ni changamoto gani ambazo unahisi zinakukumba ukiangalia ukilinganisha na soko la biashara lilivyo nje kwa sasa?
Okay, kiupande wa soko kwa sasa hivi nchi ambayo imelikamata soko ni nchi ya China. Unaona, yani unakuta hapa tunazalisha mazao lakini yanakuwa hayana competence na mazao ambayo yanazalishwa nchi ya China.
Ndio.
Mazao yanayozalishwa nchi ya China yanakuwa ni bora zaidi kuliko mazao ambayo yanazalishwa hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu China wanatumia zile njia za kitaalamu zaidi katika kuzalisha, na sisi tunatumia njia za kawaida tu katika kuzalisha.
Ndio.
Mfano wao wanatumia nini? Inorganic fertilizer. Inorganic fertilizer unakuta wanatumia vitu ambavyo vina, yani ukipanda mazao yanazaa kwa wingi na yanakuwa yana hadhi, lakini huku tunazalisha lakini bado tunatumia local ways. Kwa hiyo inakuwa inaathiri kwa upande huo.
Tunatakiwa kuelewa ya kwamba cha kale ni dhahabu, na hii kama ilivyo kwa wazazi wetu ambapo waliamua kuona kilimo kuwa ndio silaha ya maisha yao, na huu ndio urithi pekee ambao mababu zetu waliamua kutuachia. Hatuna budi kutunza kilimo kwa ajili ya kizazi chetu kijacho, na vile vile pia tunatakiwa kutambua fursa ambazo ziko kwenye kilimo ili kuendelea kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mpaka hapa sina la zaidi. Nilikuwa mimi mtangazaji wako Munira Said Nassor. Asante sana.